Kimsingi kikosi hiki kina idadi ya maafisa na askari 10 ambao kimsingi tuna jukumu kabisa la kuipeleka bendera ya taifa kileleni tukishirikiana na shirika la hifadhi ya taifa TANAPA pamoja na asasi zingine za kiraia. Ila kikubwa kabisa sisi ndio main character na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya maandalizi kuhakikisha kwamba Twenzetu Kileleni awamu ya 4 tunaifanikisha kwa hali ya juu. Yes.
Morali ikoje kuelekea siku ya kesho?
Morali ni ya hali ya juu kama unavyoona, maandalizi ni mazuri, members wana morali ya kutosha, energy ni kubwa. Tusubiri kesho tuone.
Okay.
Yes.
Nini hasa ambacho mko tayari kukiona hasa ambacho hasa ikitegemea kwamba wengi wenu ni mara ya kwanza kupanda mlima?
Kimsingi wengi sio mara ya kwanza, lakini hata wale ambao ni mara ya kwanza nafikiri muhimu ni fiziki. Wengi tunaamini askari na maafisa wetu fiziki iko vizuri, kwa hiyo tunaamini zoezi la kupanda kileleni sio tatizo, na ndio maana tumekabidhiwa jukumu hili kuhakikisha kwamba bendera inafika kileleni. Yes.
Mnajisikiaje kuwa sehemu ya historia hii ikitegemea kwamba kwa mara ya kwanza Tanganyika ilivyopata uhuru mwenge na bendera vilipandishwa, lakini ninyi mnakuwa sehemu ya kupandisha katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru?
Na kwa kweli ni fahari kubwa kuingia kwenye historia ya moja ya jopo la watu ambao lilikabidhiwa bendera kuhakikisha kwamba inafika kileleni. Hiyo ni fahari.
Unawaahidi nini Watanzania?
Kimsingi waendelee kutuombea na bendera itafika kama tulivyopanga.
Nikushukuru sana bro na kila laheri.
Nakushukuru sana.
Habari za kwako? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yasinta Raymond kutoka JWTZ.
Okay. Utayari wako ukoje kuelekea siku ya kesho?
Utayari uko vizuri, morali iko ya hali ya juu, lengo ni kufika kileleni.
Ni mara yako ya ngapi kufika?
Mara yangu ya pili.
Okay. Umepanda mwaka gani tena?
Mwaka 2022 kupitia njia ya Marangu
Kupitia njia gani? Na ulifika kileleni?
nilifika.
Na ugumu ulionaje na nini hasa ambacho kimekufanya ukarudi tena?
Ugumu upo, lakini ni hali ya kawaida, hali ambayo inazoeleka kulingana na unavyozidi kupanda, mwili unakuwa unazidi kuzoea.
Na nini ambacho tutegemee kuanzia safari ya kesho mpaka siku ya tarehe 9?
Tutegemee morali mpaka kufikia siku ya tarehe 9 tutakapoifikisha bendera yetu ya taifa pale kileleni, mambo yatakuwa yako vizuri.
Naona ushapata vifaa.
Vifaa vipo, tumevipata kutoka kwenye kampuni ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kutupokea na kutusindikiza huko mlimani, viko vizuri. Ndio.
Unawaahidi nini Watanzania?
Naahidi vitu vizuri, tuelekee kileleni.
Nikushukuru sana. Tupo katika maandalizi ya kuelekea kilele cha uhuru siku ya kesho, ambapo safari itaanza katika geti la Marangu, ambapo Watanzania zaidi ya 300 wapo katika kampeni hii ya kupanda mlima Kilimanjaro, lakini asilimia kubwa ya watu wanaopanda mlima Kilimanjaro ni Watanzania. Hii pia inaweza kuwa ni sehemu ya kuwahamasisha Watanzania wengi zaidi kushiriki katika utalii wa ndani. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi kubwa ya watu wanaopanda mlima Kilimanjaro ni watu kutoka nje ya nchi, lakini kupitia Twenzetu Kileleni ni sehemu pekee ambayo Watanzania wengi hushiriki katika kupanda mlima Kilimanjaro. Bado tuko nawe katika kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote ambayo mabalozi wa nchi 9 pamoja na wanajeshi wa JWTZ kesho watakabidhiwa bendera kuanza kupanda mlima Kilimanjaro kupitia geti la Marangu.